Shenzi ya dunia, huyu ni kama mnyama. So Africa to the Mzungu was a place to come and dominate us. So today, nyinyi mavazi yenu hii, who are you? Nyinyi ni nani? Who are you? Do you think your forefathers used to dress like you? Ama namna hii? Ama namna hii? Did they have your religion? Did they eat the food that you eat? Mnakula chakula ya mzungu, si ndio? Si ndio? Now tell me, who are you today? Who are you that you call yourselves a Kenyan? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? The same mzungu went to India. And in India, 300 years, the Indian today is still called Suresh. Is he called Jimmy? Is he called Jimmy? Haya, they didn't take their names. Mavazi ya Muhindi si ni ile ile ya sari, ingali wako nayo. Culture, religion ya Muhindi ingali wako Hindu na zingine. Do they have Christianity there? Munashika? Chakula yao ni gani? Si ni ile iko na pilipili? Iko na pilipili? That is the point. The Indian remained an Indian. Lakini Mwafrika, nyinyi sasa, sisi ni nani? Sisi ni nani? How many of you are on Instagram? How many of you? All of you? Okay, how many of you have got foreign followers? Foreign, they are foreign to Africa. How many of you are being followed by Wazungus? Wazungus, niambie. Wengi. Wengi. No, Eric Omondi tells me what ni Africa from outside of Kenya. So who has got? Understanding where you have come from, who you are, and where you are going. Because what you're consuming is still their territory. The Mzungu came here for resources. Unajua walikuwa wanapigana huku sana. He came here for resources. The land where he put his cash crop, called tea and coffee. He came here for the labor that he got free of charge. Came here for you and I. You are going nowhere if you do not understand at all who you are today and where you have come from. Agenda yangu ni moja. Agenda yangu ni moja. We must have a conquest agenda. And the only way we are going to have this agenda ni nyinyi, nyinyi. To take this revolution with your hands, hold it and say, this is the only place we are going. Mwafrika hawezi kaa namna hii tena. Mwafrika hawezi kaa namna hii, amenyanyaswa ya kutosha. Mwafrika is king. He's king. He's not a hustler. Watu wanamniambia nyinyi ni hustlers. Nyinyi ni wafalme. Nyinyi ni wafalme. Na msikubali kuitwa mahustler. Aren't you tired that you are hustler? Si hiyo ni kuchoka. Aren't you tired of watu wanasema you hustle? Are you not tired? Are you not tired? You need to get out of this. Museme nyinyi ni wafalme. Unajua mzungu akiamuka asubuhi, he gives birth tomorrow, huyo mtoto has a guaranteed future. Hapo ni kweli? Anajua he'll always have health. Chakula, do you think they think they'll ever be hungry? Tuseme ukweli. Kuna mzungu anafikiria atakuwa na njaa when they are born? Hakuna. Do you think they think they watakosa kazi? Hapana. My agenda is empowerment.
Na hiyo empowerment, it comes to all of you. Because we are only going to raise that GDP figure nyinyi mukiwa watu ambao munayo mfukoni. Munashika? And that means opportunity. Opportunity. For 60 years, mumedanganywa. Mumedanganywa ya kutosha. Mumedanganywa ya kutosha. Alafu sasa mnasema hata wale ambao wamedanganya nyinyi, that is still your preference tomorrow and the day after. Hiyo itapeleka nyinyi wapi? Itapeleka nyinyi wapi? Niambie. This is your time to say we want empowerment. And empowerment is something very simple. Let people not complicate these things for you. Unajua a country called South Korea? Unaijua? I'm sure most of your electronic gadgets inatoka huku, si ndio? South Korea today, next year it is joining the G8. Mnajua G8? G7, G8. Because of only one thing called industrialization. And only one aspect of it, shipbuilding.
Get your FB nini direct kwake kwa FB.
Shipbuilding. Kenya and South Korea in the 70s, right up to 1974-75, we were at par economical GDP. Wakasema, we are tired of being followers. So they went to America and they told them that they're able to make ships cheaper than the English shipbuilders. England was the home of shipbuilding. He said, we are making them cheaper and we'll make them in 2 years, not 4 years, kama Glasgow. Do you know in 5 years, Hyundai and Daewoo, mumesikia Hyundai na Daewoo, mumeshika hiyo majina? Those two companies are started by shipbuilding. They started the industrial revolution of steel in South Korea. Today, 80% of the ships that you see in the world are made in South Korea. Hiyo ni uongozi, si ndio? Uongozi. Glasgow, which used to make them, is now a warehouse. Warehouse ya watu. Na warehouse hiyo iko na mitumba ambayo nyinyi mnanunua. The mitumba we buy is stored in Glasgow, where they used to do shipbuilding. They finished the Glasgow economy. A child in South Korea, when they are born, they have two professions. Moja ni naval architecture. Ingine ni technology. So ukienda huku, utakuta hata 2-year-old child has got a gadget. Amepatiwa na wazazi wake. He knows he's either in technology, IT, they are now the largest software makers in the world, or they are in naval architecture. Today, we have 18,000 graduates of law with only 3,500 jobs. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? That means we have not integrated our direction from the grassroots. Many of you, najua nasikia wengine wenu mtakuwa walimu. Hiyo ni kweli? Mtakuwa walimu. Lakini naona naambiwa ati hamutakuwa, ati hamuna kazi. Mnaambiwa hivyo. You go here to the Horn of Africa. 230 million people. There's nothing more they want but English-speaking teachers. English-speaking teachers. And they are prepared to pay double what you get here. Mumeambiwa na mtu? Mumeambiwa na mtu? That is why we are saying enough is enough. Enough. Tumechoka. Mjue ya kwamba in my upbringing, nikiona mzungu, nilikuwa naona mzungu ndio ana market Kenya, I mean Britain. Si ndio? The Kenyan is going to be marketed by all of you who become teachers outside this country. You become brand ambassadors. Mujipigie makofi.
Brand ambassadors. Na hiyo ndio empowerment tunasema. Hiyo ndio empowerment. So forget about the stories you are being told ya kupatiwa hela kidogo namna hii. Sijui hela kidogo namna hii. Mnaambiwa fake figures na kitu kingine na kitu kingine. Hawa wajamaa hawa Uhuru, let me tell you. Hawa ni kweli walikuja kwangu. Si walikuja kwangu? Na msifikirie ni mambo ya hela. Unajua nyinyi mnaambiwa Jimmy ni mtu ya hela sana anatusaidia. Hela ni kitu kidogo tu. Hela ni kitu kidogo. Hela ni kitu kidogo. Ya maana ni kichwa. Mnashika? Ya maana ni kichwa. Tulipiga story, tukapiga story, tukapiga story, wakasema ai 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 ai. Sisi tunanyanyaswa na wazungu. Jimmy, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tuwe na nini? Tuwe na thayo, peace in Kenya. Mnashika? Nikawashakanika. Si walikamatana? Tukaingia. Hata ule msemo wa digital analog, ulikuwa nakumbuka hiyo? Digital analog. Choose between digital analog. Simulishika kabisa. Hiyo yote ilikuwa yetu. Hiyo yote. Sasa naona hata rais sasa anasema afadhali analog, hataki digital tena. Si anasema afadhali analog. Unajua analog tulikuwa kwa mfano, tulikuwa nasema wale wazee ambao wamekuwa hapo, ambao hawajui mambo ya tech, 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 waondolewe. Si ndio? Sasa hata rafiki yangu Ruto na rafiki yangu amewachana na ana digital, anasema wheelbarrow. Now I'm confused. I am confused. What happened? What happened? We promised Kenyans a future, especially your generation. Yeah, this is your world. Mutashindana kwa hii dunia and we'll open up every single door. Ai, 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 ai. Sasa mumesikia madeni ambayo mko nayo. Hiyo ni future ama ni burden? Nikasema hawa, unajua tulibishana na hii kitu inaitwa SGR. Mnaijua? Mnaijua SGR? That was my brain in 2008. Nikasema we must start getting into modern rail. Modern rail. Na hiyo rail, we don't need government money. Hawa watu China Road and Bridge, we got them into an exercise, tukafanya feasibility study. Costing ikaja 55 billion. 55 billion from Mombasa mpaka Malaba border.